Kwa jina naitwa Matola Joseph kutokea Kalinzi, ni mchezaji wa timu ya Mahoro FC. Nimeifuata Simba kwa sababu naipenda tangia mwaka 1984 mimi nilipozaliwa. Kwa hiyo mpaka leo mimi ni Simba kindakindaki, na hilo Matola sio kwamba nilipewa, ni hilo jina nilipewa kwa kutokana nilivyokuwa nacheza mpira. Wanifananisha na nani huyo Matola mwenyewe unamfahamu huyo. Kwa hiyo nimeifuata Simba na unayemwona huyo Mzamiru Yasini huyo anatoka pembeni ya kijiji cha Kalinzi. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nifuate timu yangu. Ai, burudani nitaipata. Wapo vijana ambao nawakubali sasa hivi. Debora. Yani Fernandes alivyotoka Chama niliumia, ila alivyorudi Debora kwa kweli ananikuna yule kijana. Mzamiru ni mtoto wa nyumbani, mimi yule ni mtoto wangu yule. Lakini Debora, yani acha tuseme tu. Sijui itakuwaje hapa Kigoma. Mara ya mwisho tulipokuja watufunga goli moja, tofauti na ligi kuu. Ila leo sijui kitakachotokea hapa. Funga goli mbili. Tutawafunga goli mbili. Mfungaji yoyote tu atakayetokea, yoyote tu, ila nakwambia tutawafunga goli mbili. Yoyote tu. Ila
Naona mashabiki wa Simba wamepoa, unaweza kuona nyuso zao zinatia huruma kweli.
Hawajapoa. Wamesubiri, hawajapoa.
Ni mpaka tuwachokoze, umeona, mpaka tuwachokoze.
Wanasikiliza waangalie kinachoendelea huko. Sio kwamba hii mechi ni kama iliyotokea ile ya kipindi kile. Tusubirie. Mpira ni dakika 90, ila mimi na uhakika leo tunashinda goli mbili.
Labda ukiambiwa kumwongelea mchezaji wako Kamara, golikipa wa Simba, unaweza ukamwongelea kitu gani?
Golikipa. Golikipa yuko vizuri, yani madhaifu madogo madogo tu ya ubinadamu. Kwa hiyo tuvumiliane, hakuna ambaye ni mkamilifu. Na kwenye mpira zile changamoto hata Diarra na madhaifu.
Diarra ndo ana madhaifu. Yeah, nice.
Wazee wa mapigo mapigo na mwendo.
Pigeni makofi mashujaa. Mapigo na mwendo.
Brother, nimekuta namalizia kuongea ongea.
Huna baya kaka, ongea.
Wewe usiseme madhaifu ya goalkeeper, yule ni mbovu tu.
Na ni madhaifu hayo. Madhaifu hayagi madogo wala
Hasa anasemaje nyewe kama mmekanyaga hapa? Nadhani na leo mmepokelewa na migebuka, hamjaiona inatembea njiani huko. Hasa nasema hivi, kama mmekula kwetu leo, mmevuka reli, leo mmeyakanyaga, mmeyatimba.
Pigeni makofi mashujaa jamani.
Mwendo wetu ni ule ule.
Mwendo mapigo na mwendo.
Usifikie zama zile ndo za saa hizi.
Mapigo na mwendo hiyo.
Leo unatwangu hapa hapa.
Mapigo na ni 2-1 hizi.
Yaani kwa siku ya leo, kwa makadirio yangu yani, akipigwa nyingi atakula mbili. Kikosi ukijui.
Umo sasa 2-1.
Ndo zile za Simba hizo.
Umo 2-1.
Waishaanza oh, sijui ame, sijui hayuko vizuri. Sasa leo nataka waonyeshe kwamba mmeniacha, sasa
Aonyeshe.
Kwa taarifa Ame hachezi, yuko timu ya taifa.
naweza.
Kwa taarifa.
Haijalishi wapo, yani wanaokaba nafasi yake.
Kwa taarifa Ame yuko timu ya taifa.
Sasa kama hayupo, wengine hawapo. Haya, kuna ngushi pembeni pale.
2-1.
Kuna ngushi achana na huyo wewe, Mavambo wapi?
Mavambo baba anamaliza mchezo.
Anamaliza wapi?
Wapo wengi tu.
Naelewa, mimi ndo nimekwambia hivi, wewe kama wewe kabovu kale, kuna mchezaji mle.
Hawa yuko pale.
Hamna.
Wewe unamwacha Chama unaleta yule, kuna mbadala wa Chama pale. Au haelewi huyu?
Yaani mpaka sasa hivi
Bora.
Debora nini?
anatetemeka. Simba anatetemeka.
Kuna umeona striker lenye upara pale mbele, ulijui?
Hamna kitu.
Ulijui ile striker lenye upara?
Hamna kitu.
Baba ongea matokeo
Haya, mimi nishamaliza leo, anatwanga Simba anakufa ngapi?
2 tuki.
UBA TV, excellence is our signature.